السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tuendelee na tafsiri yetu ya Qur'ani, Suratu Ali Imran, aya iliyo mbele yetu leo ni aya nambari 19 katika sura hii. Aya ya mwisho katika darsa iliyopita ilikuwa ni shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Allah tabaraka wa taala yeye ameshuhudia ya kwamba hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Tukasema ushuhuda wa Allah ni kule kutuwekea hoja sisi wanadamu kupitia ayati al-Qur'ania na ayatul kaunia, aya za Qur'ani, lakini pia mazingira tunayoishi. Allah amethibitisha hilo kwamba yeye ni mmoja, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Jua latoka mashariki kwenda magharibi, kama kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah, yuko pamoja na Allah tabaraka wa taala, basi hilo litakuwa ni ngumu. Lakini kuonesha kwamba Allah ni mmoja peke yake, kanuni ni moja. Ikiwa Allah ni mmoja, kanuni ni moja, na mwenye pao ni mmoja, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Lakini pia viumbe watukufu malaika wanashuhudia hilo, na ndio maana wao daima ni watiifu kwa Allah wala hawamuasi, kwa kujua cheo chake na ukubwa na utukufu aliokuwa nao. Basi daima mpaka kiyama kitasimama, wao wako katika ibada tu kwa jambo lao lile lile, aliyesimama, aliyekaa kitako, anayezunguka na mfano kama huo. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwa kujua hilo. Lakini pia tukaunganishiwa hapa na al-ulama, na hii inaonyesha wazi sharafu ilmi wa sharafu sahibihi, utukufu wa elimu na utukufu wa mtu mwenye elimu. Kwa wanawachuoni nao wameshuhudia hilo Kwa maarifa yao, na wao wanawasomesha watu wajue hilo. Wanashuhudia kwamba Allah ni mmoja, hana mweza, tena amesimama kwa uadilifu kabisa. La ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Al-Azizu, mola ni mwenye nguvu, hakuna wa kumshinda, nguvu ni zake mwenyewe, hajapewa na mwingine. Kama mimi na wewe tuna nguvu tulizokuwa nazo, hizi nguvu ndogo tumepewa naye Allah tabaraka wa taala, wakati wote anaweza akaziondosha, lakini Allah ni mwenye nguvu peke yake, la yughalibu ahad, hakuna wa kumshinda kwa sababu ni nguvu zake uriji. Al-Hakim, pamoja na mamlaka alikuwa naye, uwezo huo mkubwa, mambo yake yanaendesha kwa busara kubwa sana huyo Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya inayofuata sasa, huyo Allah ambaye ni mmoja asiyekuwa na mweza, yeye katika ulimwengu, baada ya kuumba ulimwengu na kukamilisha ulimwengu huu, akawaleta viumbe katika ulimwengu huu, ametaka waishi katika mfumo mmoja kama yeye alivyoweka dunia inakwenda kwa mfumo mmoja. Kwa hivyo anasema Allah, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli, dini sahihi mbele ya Allah alislam, ni dini ya Uislamu, hakuna nyingine. Hakuna Uyahudi, hakuna Unaswara, hakuna Majusi, hakuna aina yote ile. Dini sahihi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni dini ya Uislamu. Ad-dinu, wasema kama tadinu tudanu, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, kama unavyotenda ndivyo utakavyotendewa. Kama tadinu tudanu. Waarabu neno dini wanatafsiri kwa maana nyingi sana. Miongoni mwa tafsiri za neno dini ni malipo. Dini inakuja kwa maana ya malipo, dini kwa maana ya mila, dini kwa maana ya utawala. Yote haya Qur'ani imeyatumia maneno haya. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalki, haikuwa Yusuf kumchukua ndugu yake kwenye ule utawala wa ule mfalme. Dini kwa maana ule utawala wa ule mfalme. Maliki yaumidini, ya Allah ndio mfalme wa siku ya dini, malipo, maana siku ya kiyama. Araaita alladhi yukadhibu bidin, hivyo umeona yule ambaye anakataa kwamba hakuna malipo, hakuna kiyama. Neno dini limekuja kwa maana hiyo, lakini dini pia hutumia kwa maana ya itikadi na mfumo wa maisha ambao binadamu anakwenda nao. Pia Qur'ani imelitumia neno hili kwa maana hiyo katika aya tofauti, aliposema Allah tabaraka wa taala, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidu ma 'abadtum lakum dinukum waliya din. Ikaja lakum dinukum waliya din, lakum dinu, nyinyi mna itikadi yenu ambayo mnaifuata na mmeikubali, na mimi na itikadi yangu, hatuwezi kushare hata siku moja katika itikadi hizi. Kwa hiyo kuonesha kwamba dini ina maana hiyo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katika aya hii sasa anathibitisha dini kwa maana mfumo wa maisha ambao Allah yeye ndio amechagua ni Uislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, nimeridhia kwamba Uislamu ndio mfumo kamili, kwa maana itikadi kamili ya mwanadamu katika ulimwengu huu kwamba aishi hivyo, mimi nimeridhia kwenye Uislamu. Ndio hapa akasema inna dina inda Allahi alislam. Katika aya nyingine tutaona mbele kuwa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, na yote ambaye Atakayefuata mfumo mwingine wa maisha usiokuwa wa Uislamu, huyo hatoweza kukubaliwa. Wa huwa fil akhirati minal khasirina, naye akhira atakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Hapa duniani hata kama atafanya mengi mazuri, lakini itikadi yake na maisha yake akawa si kwa mfumo wa Uislamu, huyo hana atakubaliwa na Allah, atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio dini. Na hapa kwa wale wanaosoma lugha, tarafu mbili katika muundo wa sentensi inayokuwa ya ismia, mubtada na khabar. Mara nyingi mubtada inakuwa ni maarifa, khabar inakuwa ni nakira. Lakini ikitokezea tarafu mbili zote ni maarifa, basi yaonesha wazi hiyo habari ndiyo mubtada. Na kama ikiwa ni ism ina na khabar inna, kawaida ism ina inakuwa ni maarifa, khabar inna inakuwa ni nakira. Inna Allaha nurun, inna alkitaba mufid. Unakuta inakuwa mubtada, huyu inakuwa maarifa, inakuwa nakira. Ni kawaida katika lugha. Lakini ikitokezea vyote viwili vikawa vina level sawa ya umaarifa, basi hichi cha mwisho ndo nafsi ya hicho cha kwanza. Na hapa imekuja inna dina inda Allahi, ikaja al-Islamu, imekuja kwa alif wa lam kama ilivyokuwa dini al-Islamu. Tafsiri ya Kiswahili, dini sahihi mbele ya Allah ni Uislamu tu, hakuna nyingine, hakuna nyingine. Na Uislamu maana nini? Uislamu ndio neno aslama, amejisalimisha, ametii, amenyenyekea. Waarabu hutumia hamza katika kwenye kitendo kufanya tadhifi ya kuonyesha kuingia mtu pahala. Unaposema a'raqa dakhala fil iraqi, asbaha ameingia asubuhi, amsa ameingia jioni, wakati ule kauingie kaudiriki wakati wa jioni, inakuja hivyo. Kwa unaposema aslama ay dakhala fil islam, amekubali Uislamu, kautii, kanyenyekea kwa Allah kila kitu katika ulimwengu huu, ndio al-Islam. Kwa hiyo hakuna dini katika ulimwengu huu uliokuwa sahihi kwa Allah isipokuwa al-Islam, ambaye mja anaifuata itikadi hii anakuwa mtiifu na mnyenyekevu kwa Allah 100%, hana dauti katika hilo. Inna dina inda Allahi al-Islam. Sasa itikadi hii imeanza lini? Imeanza leo au ni kongwe? Itikadi hii ni kongwe tangu mtume wa kwanza Adamu alayhi salatu wasalam mpaka mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wote hawa walikuja na mfumo huu katika maisha ya mwanadamu, kwamba watu waufuate Uislamu ndio dini, ndio mfumo kamili wa maisha. Kila mtume anayetumwa basi alikuja na fikra hii, la ilaha illa Allah. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo, hawa wanaopingana na huu Uislamu mpaka wanadhamiria kumuua Nabii Muhammad sallama, hawa Mayahudi na Manaswara, hii wamepata wapi? Allah anasema wamakhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakutofautiana wale waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, isipokuwa baada ya kujiwa na elimu, ule ujuzi kuwafikia, basi pakazuka husuda na chuki baina yao. Ndugu zangu, hata katika ulimwengu tuliokuwa nao, inapokuja mvua, mvua totally ni neema kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Inapotua katika uso wa ardhi, kinachonufaika ni ardhi iliyokuwa safi na baadaye kuleta nafaka zake. Ama ule uchafu uchafu wote usiofaa utakuwa ni wenye kuondoka na kutoweka, hautaonekana kwa sababu ya kuja neema ya mvua.
Kwa hivyo kitendo cha kuja elimu na ujuzi kwa watu kuelewa baada ya kufungwa fungwa wale wenye nyoyo chafu kwa sababu ya kumaintain ulwa mamlaka na hadhi zao ziendelee kuwepo, sasa itakuwa hazipatikani kwa sababu watu wana maarifa, wanajua, hawadanganywi tena. Hilo ndio likapelekea kuzua husuda na chuki baina yao. Watu wakaingiza hilo kama sasa ndio njia ya kuhalalisha uchafu waliokuwa nao, kwamba sisi tuko vizuri, hawa ndio sio. Ile husda ikaingia, kwa hiyo chuki ikawa baina yao. Sasa watu wakatengeneza ugomvi eti kumaintain ile hali yao ya ubaya walikuwa nao, kumbe wao wana matatizo, wameharibu kwa maslahi yao. Wabakie kwenye usahihi, wakubali kwamba hivi ndivyo na hao wako sahihi, waridhie hilo, lakini hawataki, wakaendelea kufanya haya. Wenyewe wakatofautiana, wako waliosema hivyo sivyo, ndivyo hivi, wakubali, na waliobakia kule kule wakaendelea kupoteza wezi wao kule kule. Kwa hiyo kikubwa ni ujuzi ulivyoenea, ukaja ukweli ulivyokuja kupitia Nabii Muhammad sallama, basi wao sasa wakajenga uhasama na chuki baina yao, na chuki kubwa ikamwandama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama huko nyuma walivyowachukia mitume waliokuja kwa dhamira hii, wanakuja kuondosha itikadi chafu na vile ambazo kwa nazo wao wakawaua. Kadhalika sasa wakatengeneza mazingira kutaka kumuua huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo tu Allah anasema man yakfuru bi ayati llahi, basi yeyote anayekufuru na kuzikanusha aya za Allah tabaraka wa taala. Jawabu la man ni man harfu shartiya, inataka jawabu. Wa man yakfur fi almudari majzum bi adati shart man, kwa jawabu lake liko wapi? Jawabu lake mahadhufu lipo. Wanazuoni wanasema yuaqibuhu, yeyote ambaye anayezipinga aya za Allah, Allah atamuadhibu, atamuadhibu. Kwa nini wakasema atamuadhibu? Aya hiyo inayomalizia ina tafsiri maana ya kuadhibu. Fa inna Allaha sari'ul hisab, kwani Allah tabaraka wa taala ni mwepesi wa kuhesabu. Hesabu ya nini sasa? Anakuhesabu kwa matendo yako ya kheri, utalipwa kheri, na shari utalipwa shari. Kwa yule ambaye amekufuru aya za Allah, manake huyu ni mtu wa shari, atafanywa nini? Atamwadhibu. Ndio Allah akasema man yakfuru bi ayati llahi, anayezikanusha na kuzipinga, yeyote yeyote anayezipinga aya za Allah tabaraka wa taala, jawab mahdhufu, fa inna Allaha yuaqibuhu, Allah atamwadhibu. Kwa nini? Fa inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu, kwa hesabu yao itakuwa ni hiyo. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Inna dina almaqbula inda Allahi walislam, akadini inayokubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni dini ya Uislamu. Na nini maana ya Uislamu? Alislam huwa alinqiyadu lillahi, Uislamu ni kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Alinqiyadu lillahi, mimi na wewe na yeyote anayetaka kuwa Muislamu awe mtiifu asiyekuwa na mwingine zaidi ya Allah peke yake, kwa kumtii, kumwabudu, bitaa, kwa kumtii Allah, wal istislamu lahu, na wewe kujisalimisha kwake, kusarenda kwake, kwamba huna njia zaidi ya yeye, bil ubudiyya, kwa kumwabudia yeye. Ala qadri al-ubudiyya yakunu al-mulku yawm al-qiyama. Muislamu, kadiri unavyojituma kwa Allah, unapokuwa mtumishi wa Allah kwa kiwango hicho unachojitahidi, ndivyo unavyotengeneza ufalme wako mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kiwango chako cha ubudia hapa duniani kwa Allah kinatengeneza ufalme wako mbele ya Allah siku ya Kiyama ambayo haimaliziki. Biqadri al-ubudiyya yakunu al-mulku yawm al-qiyama. Ufalme wako na utawala wako wa akhera utakuwa ni kwa mujibu wa utumishi wako hapa duniani ulivyokuwa. Ulikuwaje hapa duniani? Kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Ndivyo unavyotengeneza hadhi yako na utawala wa enzi wa milele siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Wal imanu birrusuli jamia, na kuwaamini mitume wote bila kuwabagua, ila khatamihim, mpaka mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Si sawa na Mayahudi wanaoishia kwa Nabii Musa na Manaswara wanaoishia kwa Nabii Isa. Wewe unaamini mitume wote ila khatamihim, mpaka mtume wa mwisho kabisa ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi, mtume ambaye khatama Allahu bihi risalati, Allah kwa mtume huyo Muhammad amehitimisha ujumbe. Fala yakbalu ghaira shari'atihi, Allah tabaraka wa taala hatokubali zaidi ya sheria ambayo kaja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa makhtalafa alyahudu wan nasara fi dinihim, na hawakutofautiana Mayahudi na Manasara katika dini yao. Waftaraku shia, wakatengana mapote kwa mapote, wahzaba na makundi, ila mibadi ma qamat alaihim alhujja, baada ya kusimama kwa wao hoja, bima jaahum min alilmi, kwa elimu ambayo iliyojia wao. Hasadan wa hirsan ala dunia, kwa ajili ya kuhusda na pupa ya dunia ikatengeneza hayo kwao. Hasadan hirsan ala dunia, ni kwa sababu ya husda na pupa ya dunia ikawafanya wao kujenga uhasama na chuki baina yao. Siku zote ukianza kumuhusudu mwenzio kwa neema ambayo Allah amempa, ya Rabbi tunusuru. Haya maradhi wanadamu tunayo jamani, ni kupambana tu wallahi. Mwanadamu hapendi kumwona mwenzie ananeemeka, anaanza kuingia choyo, anaanza kuingia husuda, alimu kwa alimu, tajiri kwa tajiri, mfalme kwa mfalme, yani alimuradi sisi kwa sisi. Kila mmoja hapendi kumwona mwenzake ananeemeka. Kwa hivyo ukiona wewe unamuona mwenzio na neema, halafu choyo kikakujia, husuda ikakujia, wewe unaitaka dunia. Ndio maana wakakujia hayo. Anaitaka akhera hayawi, hawezi kuwa hivyo. Adam alifanywa choyo na husda na Ibilisi kwa sababu ya hadhi yake binafsi kwa dunia yake na maisha yake anataka yeye, hakuna jingine. Kumaintain ile kibri, ajione ndo mimi, afanya chuki na husda. Kwa ukiona wewe unamuhusudu mwenzio, ukiona choyo inakujia, pigana Muislamu, pigana. Hapa ndo kwenye hatari kubwa sana Waislamu. Katika madakhili shetani ni husda, choyo, chuki. Yaani wewe unapojenga chuki kwa mwenzako, unapokuwa na husda kwa mwenzako, umeruhusu mlango huo ibilisi kuutumia. Tunakosa nguvu ya umma kwa sababu hii leo sisi. Magomvi yote mtu ana maintain hadhi yake. Kwa hiyo mmoja katika vielelezo vya mtu kuwa na husda kwa mwenziwe ni kwamba yuwataka dunia. Kama haitaki dunia, mtaka Mola, kwa nini aingie huko? Na hasadi sasa inazua balaa. Yawezekana wewe ukamuua mwenzio kwa hilo tu, ukamtengenezea fitna mbaya kwa hilo tu, husda tu basi. Kwao yamekuja hayo kwa sababu ya dunia tu, hasadan wa hirsun na dunia, ni kwa husda na kwa sababu ya pupa ya kutaka dunia basi. Waman yakfur bi ayati llahi almunazzala ala rasulihi, yeyote ambaye anayekufuru, anayekanusha aya za Allah ambazo ameteremshiwa kwa mtume wake Muhammad sallama, fa inna Allah sari'ul hisab liman kafara bihi, kwani Allah ni mwepesi wa kuhesabu kwa anayemkufuru Allah, wakadhaba rusulahu, na akakanusha mitume yake, ni mwepesi wa kuhesabu, kwa hiyo atamwadhibu tu huyo kiumbe. Allah anaendelea kusema wa fa in hajjuka, ewe Muhammad, ikiwa watakuhoji, wataleta mjadala na wewe, utaka discussion, faqul, waambie jamani, nye msipate tabu, mimi aslamtu wajhiya lillahi, nimeusalimisha uso wangu kwa ajili ya Allah tu, si jambo jingine. Aslamtu wajhiya lillahi, nimeusalimisha uso wangu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Imetaja uso, lakini yeyote.
Kwa nini kataja uso peke yake? Kwa sababu uso takriban ndio uliobeba zile hawasi zote takriban tano zenye kuweza mtu kumfanya kuwa na maarifa sahihi ya jambo, zimekaa kwenye uso, yaani kichwani, usoni huko. Kuna basar, kuona, kuna sam'u, kusikia. Ni hizo hawasi hizo, mtu anaona, anasikia. Kuna dhauku anaipata, lamsu, kugusa, testi, vyote vimejaa katika uso. Ukataja kwa sababu umekusanya hawasi zote hizo, lakini ni yote mimi nimesalimisha uso wangu kwa ajili ya Allah, wa manittaba'ani, na yeyote atakayenifuata mimi, basi hivi ndivyo ilivyo. Hatufuati hawa za watu wala taratibu za watu zijiwekea wao kwa sababu ya dunia. Wa aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'ani, hakuna jingine. Kwa hivyo wewe ukinitafuta usipate tabu, yani nisome nieleweke. Sitaki nisome kwako, nataka nisomeke sasa unielewe. Mimi njia ni hii hapa, na wewe unajua kwamba hii ndio njia sahihi, kwa hiyo ifuate. Umenijua kabla kupitia vitabu vyako. Kwa hiyo kama unataka hii ndio njia sahihi tuifuate, yako sio sahihi, rudi hapa. Fa in hajuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Wa qul lilladhina utul kitaba wal ummiyina, sema ewe Muhammad kuambia wale ambao walipewa kitabu, alyahudu wan nasara, wamepewa vitabu wanavyo hawa, waambia hawa, wal ummiyina, na hao jamaa zako ambao hawajapewa kitabu wote waambie, aslamtum, je, hamsalimu amri, hamrudi kwa Mungu, hamwi Waislamu kikamilifu? Hii istifahamu si kwa maana ya kwamba anauliza, hapana. Fahal antum muntahun, manake komeni, acheni. Aslamtum, silimuni, jamani, nyenyekeni kwa Allah. Bimaana nyenyekeni, rudini kwa Allah, waambie warudi kwa Allah, wanyenyekee. Fa in aslamu, ikiwa watanyenyekea kwa Allah, watarudi kwa Allah kisawa sawa. Aslamu ay dakhalu fil silmi kafa, wakaingia Uislamu wote sasa wanatakiwa. Faqad ihtadau, hao hakika wameshaongoka, wameshaongoka. Wa in tawallau, na kama watakengeuka wakakataa wakajenga viburi, fa innama alayka albalagh, si vinginevyo haka wewe Muhammadi wajibu wako ni kufikisha tu. Fa innama alayka albalagh, si vinginevyo wajibu wako wewe ni kufikisha tu. Wallahu basirun bil ibadi, Allah tabaraka wa taala ni mwepesi kabisa wa kuwaona waja wake, anaona vizuri waja wake. Si utafanya nini wewe mpaka usionekane na Allah tabaraka wa taala. Wa in tawallaw, ikiwa watageuka, watakengeuka, watajenga kiburi, watakataa, fa innama alayka albalagh, si vinginevyo hakika wewe Muhammad juu yako ni kufikisha tu. Wallahu basirun bil ibadi, Allah tabaraka wa taala yeye anaona sana waja wake, anawatambua vema waja wake. Fa in jadaluka ayuha rasul, ikiwa watakujadili wewe mtume, watakufanyia mjadala, wataka kudiskasa ni wewe, wanataka nikash na wewe, mjadala wewe, fil haqi, kuhusiana na haki, alladhi ambayo nazala alayka, imeteremka kwa wewe, fakul mujiban iyahum, sema ukiwajibu wao, aslamtu ana, nimejisalimisha mimi, kwa maana nimenyenyekea mimi, ana mimi, wa man tabaani, na anayenifuata, minal mu'minina, miongoni mwa waumini, lillahi ta'ala, tumenyenyekea, tumesalimu amri kwa Allah tabaraka wa taala. Waqul ayuha rasul, nasema tena ewe mjumbe wa Allah, li ahli kitabi wal mushrikina, kuambia watu wa kitabu na hao washirikina wazio jamaa zako kufaru Makka, aslamtum lillah mukhlisina lahu muttabi'ina lima ji'tu bihi, silimuni kwa ajili ya Allah, Aslamtum lillah, je, msaslimu kwa ajili ya Allah? Kwa maana nyekeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala peke yake, mukhlisina lahu, tena muwe na ikhlas kwa ajili yake. Haya maneno haya yazingatie. Yawezekana tayari ushakuwa Muislamu, huabudi masanamu, lakini sasa utakuwa na shirki ndogo. Na ni ipi? Kukosa ikhlas. Hufanyi kwa ajili ya Allah, unafanya jambo lile khair, lakini unafanya ili uonekane, usifiwe, mazoea. Fanya kwa ajili ya Allah, mukhlisina lahu. Pamoja na kwamba wewe umeacha shirki, unampekesha Allah, ulifanyalo litakase, lifanye kwa ajili ya Allah. Mukhlisina lahu muttabiina lima ji'tu bi, na nyinyi mkifuata yale ambayo mimi nimekuja nayo, mkiyafuata yale tu ambayo mimi nimekuja nayo, fanyeni hivyo. Fa in aslamu lillah, ikiwa wataslimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba'u shari'ataka, na wakafuata sheria yako, faqad salaku sabila alhuda, hao wameshapita njia ya uongofu. Wa in a'radu anil islami, ikiwa wataupinga Uislamu, falaysa alayka illa an tuballighahum ma ursilta bi, huna wajibu wako, huna wewe jukumu ila ni kuwafikishia tu kile ambacho umetumwa kwacho. Wa amruhum ila Allah, na mambo yao yote yatakuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fa huwa taala basirun biibadihi, Allah anaona vizuri waja wake. Wasaujazi kulla amilin bima amila, atamlipa kila mtendaji kwa kila alichokifanya, atamlipa kila mfanyaji kwa lile ambalo yeye amelifanya. Bas, wallahu basirun bil ibad. Ndugu zangu, huu ndio ukweli. Mwanadamu yeyote akiukubali ukweli akathibiti hapo, yeye dunia hii ni mshindi. Billahi alaikum. Akaikubali haki akathibiti hapo hapo, akawa na msimamo kwenye hilo, ana nguvu kubwa ya Allah tabaraka wa taala, hatetereki, hayumbishwi. Leo kila kona katika viunga vya ndani ya Zanzibar, hasa hii Unguja mjini, watu wanasema bwana wewe, kuna mtu bwana anatembea hana shingo, kaikamata mkononi shingo na shoka, alimradi mtihani mikubwa. Kuna wengine nafika pahala sasa, sijui ni hikaya au ndio kweli, bwana wewe ulimuona wewe boda boda juzi siku ukamchukua abiria, anamtoa mama ntilie, anapeleka kwao, anapiga kona, anakutana na kiumbe asichokijua, kiumbe hakina shingo. Boda boda ikamshinda, imekuwa nzito, haiendesheki tena, kairembea huko, abiria mbio, bodaboda mbio, imeacha bodaboda hapo, watu kila mmoja akatafuta mwendo anakwenda zake. Subhanallah. Mwanadamu, mimi nikwambie kimoja tu, hali hiyo hapa duniani viumbe wanatishana katika hali hiyo. Niambie sasa mbele ya Allah tabaraka wa taala itakuwaje? Kawaida jamii inapoacha tauhidi, basi watu wanaingia katika shirki, na wabaya wanapotaka ubaya dhidi yako wewe, wanakusoma kwanza, una mazingira gani? Ukionekana una msimamo unapimwa, na miongoni mwa kupimwa ni kuletewa vitisho, unatengenezewa mazingira ajabu ajabu tu basi. Kwa hiyo inawezekana mtu kaota ndoto si uhalisia, basi yeye ameanza kueleza kila mmoja na kila mmoja anaeleza kwa wenzi wao, kila anayemuuliza nani kaona pahala fulani, ukienda pahala fulani. Sasa kipi sahihi? Hatukatai mazingira kama haya, wanadamu wanafanyana kwa uchawi wao waliokuwa nao na mahasida wale wanafanyana watu kutishana tu. Lakini sasa njia sahihi mimi na wewe ni kurudi kwa Allah. Nani anatisha zaidi ya Allah? Hakuna jingine, ni kurudi kwa Allah tu. Kuna watu baada ya msemo huu kusikia haendi kusali asubuhi hata kidogo, anaogopa nisije nikatoka kwa na kiumbe kama hicho njiani, sababu kuna mtu nasikia amekupana nacho kaanguka pressure kafa, hakurudi tena kwa pressure tukafa, na yeye kufa naogopa.
Kwa hiyo haendi msikitini kwamba atakutana na kiumbe hicho, haendi, anasali nyumbani. Uislamu haya ni mazingira magumu sana wallahi lazim. Ni ukosefu wa kumjua Allah tabaraka wa taala. Usitishwe ukatishika, rudi kwa Mola, mdhukuru Allah, some Qur'ani sana ndugu zanguni, adhkari asubuhi na jioni, dua wakati wa kulala, dua wakati wa kutembea, dua wakati wa usiku, dua yani nyakati zote sisi dua ina symbolize kwamba wewe unamuogopa Mungu peke yake, huna chochote. Na yeyote atakayekuwa na mazingira haya, man khafa Allah, yeyote atakayemwogopa Allah tabaraka wa taala, khafahu kullu shay, yeye kila kitu kitamuogopa yeye. Lakini asiyemuogopa Allah atakiogopa kila kitu. Acha huyo mtu aliyevaa nguo nyeusi, kichwa hana, anatembea, basi hata mjusi ukipita mbele yako, basi ndani ya usiku wewe utakwenda mbio. Haya ndio maisha ya damu tunatengeneza. Turudi kwa Allah, hakuna njia nyingine, njia ni hiyo tu. Kwa yeyote yule akishikamana vile vyema na Mola wake, akawa na msimamo kwenye hilo, basi jamii itaweza kujenga hoja kwake yeye, lakini mwisho wa siku wanashindwa zile hoja. Kila wakitazama mazingira kumrubuni, kumwadaa, hadaiki. Wakitumizia mazingira haya angalau yumbi, hayumbi, kakaa kwenye mstari tu. Huyu tumfanyeje huyo? Hakuna njia, huyu tumuue tu. Ndivyo walivyo leo makufari duniani. Waislamu tunafanywa hivi leo duniani, tunatengenezewa tu mazingira, kwa chochote, bakshishi, tengenezea mazingira mazuri, unaonekana kupendwa sana wewe, unakumbatiwa sana wewe, unajua unapendwa, kumbe shekhe unatengenezewa skendo mbaya na wewe na Mola wako. Basi makufari duniani wasiomtaka Allah, ukithibiti kwenye haki kweli kweli, kila wakitafuta njia za kutaka kukutoa inashindikana, si kwa maneno, kwa hoja wameshindwa, si kwa hongo wameshindwa, kila njia wameshindwa. Njia nyepesi ni kukuua tu basi. Mitume wa Allah miongoni mwa sifa zao hawahongeki, hawana sababu ya kuhongwa. Maisha yao yameshikiliwa na Allah tabaraka wa taala, hawarubuniwi, hawadanganywi, ni maasumun. Kwa hivyo hawa makufari kila wakitengeneza mazingira kuwarubuni hawa, hawarubuniki, hawadanganyiki, hawadaiki, hakuna njia, ni kuwaua tu. Basi ni Mayahudi. Aya hii tunaisoma sasa. Asubuhi moja, yani mwanzo wa mchana, waliua mitume 70. Mitume 70 wote wamewaua kwa sababu wanalingania kile ambacho wao hawataki, wanataka waendelee kuwa nacho kwa sababu dunia yao. Wakaua mitume 70. Wasamaria wema, raia wema wanakwenda kuwanasihi, jamani ye, hawa hawana makosa, wanalingania jambo la kheri kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Kwa nini tunawaua? Haifai kuwaua. Yani ule huruma kibinadamu umewajia, wanakwenda kuwalingania, mnafanya sivyo. Kama alipojenga hoja mtu muumini kwenye baraza la Firauna, atakutuluna rajulan an yakula rabbi Allah, jamani, hivyo mnamuua mtu amesema Mola wetu ni Allah. Wa in yakusadikan wa in yakukadhib fa alayhi kadhib, wa in yakusadikan, ikiwa ni mwongo huo utamrejea yeye, kama ni kweli yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, basi anayekuamini atakusibuni. Lakini kwa nini tumuue? Mbona kuna sababu ya kumuua? Kwa sababu amethibiti katika ukweli na yuko katika mazingira hayo. Wakawaua na hao 140 raia wema wote wakawaua. Hivi ndivyo walivyo watu wabaya wenye dunia na dunia yao. Kiambiwa usikii, ukidanganywa udanganyiki, njia nyepesi, usiende mambo yao ni kukuua tu basi. Allah anasema innal ladhina yakfuruna biayati llahi, wale wanaozikanusha aya za Allah, hawataki dunia hii itawaliwe na Allah, hawataki Allah awe juu kwenye sheria, kwenye kila kitu, wanataka sheria zao ndio zitawale. Hawa watu hawa wayaktuluna nabiyina, na wanawaua mitume wa Allah tabaraka wa taala bighairi haqqin, pasina ya haki. Naam, neno hili bighairi haki, wanaua mitume, unajua sasa kwamba hii si haki, kwa sababu mitume ndio wako kwenye haki na wao kwenye haki, wanajua hilo, lakini imekuja hivyo ni taukidi tu, msisitizo.
Uonevu unaofanyika huo, watu kwa nini? Dunia yao, hadhi, vyeo vyao, maslahi yao. Wayaktuluna alladhina, na wanaua wale ambao yaamuruna bilqisti, wanaamrisha uadilifu, minan nasi, miongoni mwa watu, pia wanawaua. Wayahudi walifanya hivyo, 70 mitume, 140 raia, wamewaua hivi hivi wote. Fabashiruhum biadhabin alim, basi watu hao wabashirieni adhabu iliyokuwa kali. Fabashiruhum, istizaa, wanaambia kwa lugha ya joki. Wabashirie, neno bashiri maana yake ni jambo zuri, lakini biadhabin alim, unaambia adhabu kali. Joking hiyo atafanywa istizaa hiyo siku ya kiyama mtu kwa haya aliyofanya hapa duniani. Wallahi, katika hadithi ya Mtume inasema inna shadda nasi adhaban yawm alqiyama, katika watu watakaoadhibiwa vibaya mno siku ya kiyama, rajulun qatalahu nabiyun au qatala nabiyya, mtu ambaye alipambana na mtume, mtume akamuua au yeye kamuua mtume. Yani yote mawili, ikiwa uliuliwa au uliua mtume, yote mawili, wewe siku ya kiyama una adhabu kali kuliko watu wote. Inna shadda nasi adhaba yawm alqiyama rajulun qatalahu nabiyyu au qatala nabiyya, mtume kamuua au yeye kamuua mtume, huyu siku ya kiyama adhabu yake ni kubwa kuliko watu wote siku ya kiyama, kwa sababu ameua mtume au akapambana na mtume. Sasa niambieni leo duniani watu walivyokuwa na ubaya na wema wanaofanya kazi hiyo. Alulamau warathatul anbiya, wana wachuoni ndio warithi wa mitume. Wanachuoni wangapi katika ulimwengu wa sasa wameuliwa kwa sababu tu kusimamia uadilifu na haki? Wangapi waliouliwa, walioteswa, walionyanyaswa? Wangapi? Tayeb, anasema katika tafsiri yetu al-Mukhtasar fi tafsiri al-Qur'ani, innal ladhina yakfuruna bihujaji llahi, wale wanaozipinga na kuzikanusha hoja za Allah, ayati llahi, hoja za Allah tabaraka wa taala, alati ambazo anzalaha alaihim, kawateremshia wao, wayaktuluna anbiyaahu, na wanaua mitume wake Allah bighairi haqi, pasina haki, wa innama dhulman wa udwana, wanaua hao kwa kuwadhulumu tu na uadui dhidi yao. Basi ni adui yake, kwa sababu wanapigana na jambo lake, anamdhulumu tu, si kwamba labda yuko sahihi, dhulma tu na udwana. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bil adli minan nas, na wanawaua wale wanaoamrisha uadilifu miongoni mwa watu. Wa hum al-amiruna bil ma'rufi, na hao ni wale ambao wanaamrisha mema, wanahuna anil munkari, na wanakataza maovu. Bashir haulai al-kuffar, wape bishara nzuri hawa makafiri, alqatalata, wauaji wakubwa, biadhabin alim, kwamba wao watastahiki adhabu kali sana siku ambayo itamfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Ulaika, hao nani? Hao wanaozipinga aya za Allah. Ina maana imani kwa Allah haipo, wameikufuru imani. Sawa, alikuwa Muislamu hapo awali, lakini kwa sababu ya dunia yake na tamaa aliyokuwa nayo amezikataa aya za Allah, amekufuru, amevunja imani yake, au anayelinganiwa akakataa. Na hapa hasa wanaokusudiwa ni wale ambao wameijua haki lakini wakaiacha haki kwa sababu ya dunia na vilivyomo. Ulaika, hao waliopinga aya za Allah, waliomkataa Allah, waliokataa ukumbusho waliopewa na Allah kupitia mitume wake hapa duniani, wakaendelea na hayo waliokuwa nayo ambayo sio sahihi. Alladhina, ambao habitat a'maluhum, ambao matendo yao yameruka patupu, yamebatilika, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Hapa duniani hawana kitu, akhira hawana kitu. Hapa duniani ni zero, hakuna faida yote kwao, lakini akhira ndo bala zaidi kwa wao. Wama lahum min nasirina, na hao hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru, hawana mtu wa kuwanusuru wao, hawapati. Anasema ulaika Almuttasifuna bitilka sifat, hao waliosifika na sifa hizo, qad batalat amaluhum, hao tayari matendo yao yashabatilika, hawana kheri tena. Fala yantafiuna biha fi dunia, hawapati manufaa tena kwa matendo yao hapa duniani, wala fil akhira, wala akhira hakuna hata manufaa. Hapa duniani anayefanya halipwi tena, hana, na yale aliyafanya kabla ya hapo yameshabatilika, akhira hana tena. Sasa alikuwa na matendo mazuri, hayana malipo tena kwa sababu amekufuru. Hakuna kitu kibaya kama shirki Uislamu. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Umefunuliwa wahi Muhammad alikuwa kabla yako, iwapo utashirikisha, la in ashrakta, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yatafutwa, wala takunanna minal khasirin, na wallahi utakuwa miongoni mwa wale kula hasara. Kwa hiyo wewe Muislamu uliokaa miaka kadhaa unatekeleza kheri, lakini mwisho wa siku ukahadaika na ulimwengu, ukamkufuru Allah katika ardhi hii, matendo yako yote ya miaka 40 uliyofanya akhera yote zero, hauna kitu. Na haya duniani ambayo tunaendelea kuyafanya hulipwi tena. Toa sadaka, saidia watu, hulipwi tena, kwa sababu tayari umeshamkufuru Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna malipo. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, duniani na akhera huna kitu wewe na hakuna kukusaidia. Basi hilo lijue. Liadami imani billahi, kwa sababu hawamwamini Allah tena. Wama lahum min nasirina, wa hawatakuwa na watu wa kuwanusuru. Yadfauna anhum aladhaba, ambao watakuwa wakiwaondoshia wao adhabu. Hakuna, hakuna bwana. Kishatengwa na Allah, wamekula hasara. Hakuna msaada dhidi yako wewe, hakuna. Min fawaid alayat, ufupi faida katika aya hizi kwenye peji hii tangu aya 16 mpaka aya nambari 22. Faida zake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Anasema min a'dhami ma yukaffiru dhunuba wa min a'dhami ma yukaffiru dhunuba wa baqi adhabu an-nar al-imanu billahi ta'ala wa ittiba'u ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Anasema mambo makubwa ambayo yanafuta dhambi, wayaqi adhaba nari, na yanakuondoshia wewe na adhabu ya moto. Katika mambo makubwa ambayo yanakufutia dhambi zako, wayaqi adhaba nari, na yanakuondoshia wewe adhabu ya moto wa jahannam, al-imanu billahi, ni wewe kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa ittiba'u ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na kufuata kile ambacho amekuja nacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ili ukilikamata hili, basi dhambi zako ulizofanya zinafutwa na unakingwa na adhabu ya moto wa jahannam. Kumwamini Allah na kumfuata kikamilifu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faida nyingine, adhamu shahada wa haqiqatu, ushahidi mkubwa na uhakika, yani uhalisia, hiya uluhiyatullahi ta'ala, ni ule uungu, umamlaka wa Allah tabaraka wa taala katika huu ulimwengu. Walihadha, kwa ajili hiyo, shahida Allahu biha linafsihi, Allah mwenyewe ameshuhudia kwa nafsi yake yeye mwenyewe kwa kutuonesha dalaili ndani ya Qur'ani, ayati kaunia zinazothibitisha kwamba Allah ni mmoja tu, hakuna mwingine. Usiku unaingia, mmoja anayefanya kazi hiyo, mchana unaingia, anayefanya kazi ni mmoja yeye, anatoa jua mashariki na magharibi ni yeye mmoja yeye, hakuna mwingine. Hii inashuhudia umamlaka na upeke wa Allah tabaraka wa taala. Kama kwa kuna waola wawili, waungu wawili wenye mamlaka sawa sawa, basi mmoja anasema leo mimi nautaka usiku zaidi, kwa hiyo mchana usiingie, atashindana. Usiku toka au usitoke. Lakini kwamba Allah ni mmoja Hakuna mwingine. Usiku utaondoka muda ukifika, hakuna kuzuia. Mchana utaingia muda ukifika, hakuna kuzuia. Hii inathibitisha yeye Allah mwenyewe kwamba yeye Allah ni mmoja, hakuna mwingine. Adhamu shahada, ushahidi mkubwa ni ile tauhidi ya Allah mwenyewe kaithibitisha katika ulimwengu huu tuliokuwa nao kupitia aya za Qurani na ulimwengu kwa ujumla. Washahida biya malaikatuhu, umeshuhudia yule malaika wake. Washahida biya ulul ilmi mimman khalaq, na ameshuhudia wanawachuoni wenye elimu katika wale ambao Allah yeye amewaumba. Faida hiyo na faida nyingine na ya mwisho kwa leo, albaghy walhasad min a'zami asbabi an-nizaa walhasara wasarfi anil haqq. Subhanallah, albaghy walhasad, dhulma na husda, min a'zami asbabi an-nizaa, ni miongoni mwa sababu kubwa za mizozo. Yaani unapoona watu wana mizozo isiyokwisha, figisu figisu isiyokwisha, mivutano isiyokwisha, sababu kubwa ni dhulma, kuoneana, na sababu kubwa ni hasadi baina yao, kuoneana hasadi. Hii vitu bana hugandisha mzozo kawa hauondoki baina yao. Wasarfi anil haqi, na miongoni mwa sababu kubwa sana ya mtu kumuondosha kwenye haki, haki ikawa kwako haiko tena. Miongoni mwao ni haya. Miongoni mwa sababu ya Mayahudi kunyang'anywa haki, hawana haki tena, ni kwa sababu ya chuki na husda ambayo iliwajaa. Allah akawaondoshea, hakuna taufiki tena kuifuata haki, wameikosa kwa sababu ya mazingira haya. Akina Abu Jahali, akina Abu Lahab na mfano wao, haki iliwashinda, hawakuiona tena, na aya zikashuka wakiwa hai na wakaangamia hivyo hivyo. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, mzima miaka 7 bado anakufa kafiri na kafa vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu ya hasad aliyokuwa nayo na chuki na dhulma kwa wale watu wa haki, na hawakutaka kabisa, wakatengeneza njia mbalimbali kumua, kumdhuru, kumsingizia, tena mwanao wenyewe wanamjua sasa huyu ni mkweli, lakini bado akafanya hayo kwa sababu ya kumaintain hadhi zao na vyeo vyao. Chuki na hasadi zikawa kwa watu wa haki, ilipelekea wao kutokukubali haki tena, wakafa nje ya haki. Miongoni mwa sababu ni alhasad walbaghi. Ya Rabbi, tuepushe na vitu hivi katika maisha yetu. Waislamu, wallahi billahi alaikum, hapa duniani sisi ni watumwa, si watumwa nafsi zetu jamani, si watumwa viumbe wanadamu hapa duniani, si watumwa yote, sisi ni watumwa wa Allah tabaraka wa taala. Tuukubali utumwa huu, tumwombe Allah atuthibitishe, tumtumikie yeye tu, tufe alikuwa tunatumikia yeye, hakuna njia nyingine. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan.